Kwanza, wanapoanza kukamatwa watu wawe wa chama kimoja cha upinzani au vyama vingine, picha ambayo inatolewa ni kwamba kuna mambo hayaendi vizuri katika taifa hilo.
Mm. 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 Mm.
Lengo la kuanzisha vyama vya upinzani au vyama vingi ilikuwa ni kuweza kutoa changamoto kwa chama kinachotawala, chama kilichoko madarakani.
Mtawala. Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo yanatoa picha hiyo. Lakini jingine ambalo ni muhimu lifahamike ni kwamba tunapozungumza diplomasia na sera ya mambo ya nje, tunakuwa tunazungumza kimsingi sera ya mambo ya ndani ya nchi yetu.
Mm. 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 Mm.
Yaani tunazungumza maisha ya taifa letu
Mm.
Sure.
ndani na nje. Na bila kutoka nje, tayari ukiliangalia taifa letu ni taifa la kimataifa. Lina balozi mbalimbali, kwa maana kuna mataifa mengine tayari yako ndani ya taifa letu
Yeah. Sure. Sure.
Mm. Mm.
na lina shughuli, kuna wawekezaji, lakini pili kuna taasisi za kimataifa kama NGO za kiserikali zisizokuwa na kiserikali na makampuni mbalimbali kama ulivyosema wawekezaji.
Kuna wawekezaji. Yeah. Sure. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tayari ile sura ya kitaifa, ya kimataifa tumeshaanza kuiona, na hivyo tunapozungumza sera yetu ya mambo ya nje inayohusiana na diplomasia ya uchumi na diplomasia, tayari tunakuwa tumeshaionyesha.
Ipo. Yeah. Mhm.
Na lengo kubwa ni kuweza kutawala siasa za kimataifa katika muono wa aina hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Muono wa kwamba taifa letu linafananaje na linatambulikaje huko mataifani,
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Mm.
japo sura inaanzia hapa nyumbani.
Ndio.